Tabasamu bora ni pamoja na kusafisha meno. Naitwa Lim, tabibu meno kutoka Nkinga Referral Hospital. Bado tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea mashule tofauti tofauti katika kuadhimisha maadhimisho ya afya ya kinywa na meno duniani. Leo tumebahatika kutembelea shule ya Njia Panda. Darasa tulilolikuta lina wanafunzi 90 na tumejitahidi kukagua mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Hali ya wanafunzi kwa kweli ni mbaya. Hali ni mbaya mbaya kwa kweli. Vinywa ni vichafu, hawapigi mswaki, meno yametoboka, meno yamepandiana, wanatoa harufu, wengine mpaka tumekutana na usaha kwenye midomo yao. Hivyo watoto tuliowakagua, tunaomba wazazi wajitahidi watuletee hospitali tuweze kuwahudumia watoto vizuri na waendelee kuwa na kinywa bora na afya bora. Ushauri kwa wanafunzi, nimewapa ushauri waweze kujitahidi kusafisha meno at least mara 2 kwa siku na waweze kutumia dawa nzuri, na pia napenda kutoa shukrani zangu kwa Colgate kwa kuweza kutudhamini.
Naitwa Mwalimu Yusufu Ismaili Mtaalamu, ni mwalimu wa shule ya msingi Njia Panda, ni mwalimu wa afya na mazingira katika shule hii. Nashukuru tumepata wageni kutoka Nkinga Referral Hospital ambao wamekuja kututembelea hapa shuleni kwetu kuangalia afya za watoto, afya ya kinywa na meno. Kwa leo wameangalia darasa la tatu na kugundua changamoto mbalimbali zinawapata katika kinywa chao na meno. Hivyo basi wameweza kugundua matatizo mbalimbali ya watoto yanayosababishwa na kinywa na afya na meno yao kwamba sio mazuri, mengi yametoboka na mengine yana changamoto mbalimbali. Ushauri wangu, napenda sana, tunashukuru kwanza walivyokuja na kuweza kugundua changamoto hizi, hivyo tunaomba wawe wanatembelea mara kwa mara mashuleni.
Jina langu Hamza Kanuni Shija, mwanafunzi wa darasa la tatu shule msingi Njia Panda. Tunashukuru wamekuja kwa madaktari hospitali ya Nkinga, wametugawia zawadi,
Mhm.
mswaki na dawa ya meno. Wamesema tupige mswaki kila siku mara mbili,
Mhm.
kabla asubuhi, kabla ya kuja shule na usiku kabla bado kulala.